Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo unajua inakupa madini mazito heavy, vitu ambavyo vinasaidia maisha yako kwenye masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi na hata personal development, mambo ya kujenga maisha yako binafsi kwa ujumla. Una kitu cha kuniuliza, kuna sehemu ya kuandika. Huja subscribe kwenye channel hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanachama, mwanafunzi wa kudumu katika channel hii. Katika maisha yako yote unayofanya, I am very much sure utapata kitu cha kukusaidia katika channel hii. Naomba nikusaidie kujifunza leo mambo yanayohusu maendeleo yako mwenyewe, nafsi yako wewe, akili yako wewe, hisia zako wewe, na vitu ambavyo vitajenga maisha yako. Umewahi kusikia neno majeraha ya nafsi? Na unajua nini maana ya majeraha ya nafsi? Majeraha ya nafsi ndiyo sentensi ile ile, jeraha la moyo, maumivu ya moyo, maumivu ya akili. Ni vitu ambavyo vinatumika kwa jina lile lile. Sasa bahati mbaya sana watu wengi hatuyaongelei haya mambo ya majeraha ya nafsi, majeraha ya moyo, lakini yako mengi sana na yanasababishwa na vitu vingi sana. Na kwenye YouTube channel hii unaweza ukaangalia pia, iko video nimewahi kufundisha kuhusu utajua vipi kwamba mpenzi wako ana majeraha ya nafsi, au vitu pia vinavyosababisha mtu kupata majeraha ya nafsi, vyanzo vinavyosababisha mtu kupata majeraha ya nafsi. Nimefundisha mambo kama haya. Jitahidi kuangalia, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya majeraha ya nafsi na afya ya akili yako. Kama una majeraha ya nafsi ya muda mrefu ambayo hayajashughulikiwa, kuna uwezekano ukapata shida ya afya ya akili yako na itakuletea shida zaidi. Sasa ni vizuri ujifahamu na ni vizuri ufahamu mambo yanayohusu afya ya akili. Sasa naomba nikufundishe mambo matano ya kufahamu kuhusu majeraha ya nafsi. Kuna vitu ambavyo natamani uvifahamu kama msingi wa kufahamu topic nzima ya afya au majeraha ya nafsi au emotional wounds. Itakusaidia sana vitu hivi vitano. Jambo la kwanza ni vizuri ufahamu kwamba maumivu ya majeraha ya nafsi ni makali kuliko kidonda, ni makali kuliko ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa kutoa jino, kujikwaa, ni makali kuliko gonjwa au tatizo lolote la kimwili. Kwa nini? Kwa sababu hayashikiki, huwezi kupuliza, huwezi kuweka maji ya moto ukande, huwezi kuweka maji ya barafu, huwezi kupaka dawa, huwezi kufanya chochote. Yanauma, na mara nyingine unashindwa kujua yanauma wapi, hususan yanapotokana na mahusiano. Maumivu ya moyo, maumivu ya nafsi, maumivu yake ni makali sana kuliko kidonda. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze kushughulika nayo na kuzuia mianya ya kuyaleta maumivu haya, kwa sababu ni makali sana. Lakini jambo la pili ambalo ni vizuri ufahamu ni kwamba maumivu haya huendelea, hayakomi, ni mpaka upone. Yaani ni mpaka uhakikishe unashughulikia kupona, ni mpaka uhakikishe unashughulikia kupona. Bila hivyo hayaponi, yanaendelea hivyo hivyo miaka na miaka. Kuna watu wana maumivu ya nafsi kuanzia wakiwa wadogo mpaka watu wazima. Kuna watu wana maumivu ya nafsi kuanzia wakiwa vijana mpaka wanazeeka, na bahati mbaya yanaweza kukusababishia madhara. Ukitaka kufahamu haya mambo, angalia topic iliyofundisha kuhusu madhara ya majeraha ya nafsi, madhara ya majeraha ya nafsi kwenye channel hii utajifunza mambo mengi. Lakini jambo la tatu, haya maumivu ya nafsi yako very much connected, yana uhusiano mkubwa sana na afya yako ya mwili, your physical health. Ndio maana yanaweza kusababisha magonjwa, yanaweza kusababisha ugumba, yanaweza yakasababisha ukafa, yanaweza kusababisha ukaparalyze, yanaweza kusababisha ukapata magonjwa ya moyo, yanaweza kusababisha magonjwa mengi sana ya mwili. Unashangaa mbona anaumwa amelazwa wakati hakuwa na hiyo shida? Ni kwa sababu maumivu ya nafsi yamesababisha maumivu ya mwili, yamesababisha shida katika mwili wake. Kwa hiyo yako madhara ya afya unaweza kuyapata kwa sababu tu umeanza na majeraha ya nafsi. Jambo la nne ambalo lazima kulijua, last but one, uponyaji wa majeraha ya nafsi haumuhitaji mtu mwingine yoyote.
Unakuhitaji wewe. Uponyaji wa majeraha ya nafsi, uponyaji wa tatizo hili haumuhitaji mtu mwingine. Usitegemee mume wako atakusaidia kwenye kupona, mke wako atakusaidia kwenye kupona, watu watakusaidia kwenye kupona. Naomba nikwambie, it takes you, it needs you, inakuhitaji wewe na sio mtu mwingine yote. Najua ni ngumu kumeza, lakini inabidi uchukue. Uponyaji wa jambo hilo wa majeraha ya nafsi haumuhitaji mtu mwingine yoyote. Wewe ndio unahitajika katika process nzima. Wengine wanaweza kusupport wakakushauri, lakini mhusika mkuu ni wewe. Don't lean to anybody. Usiegemee mwingine yoyote. Wewe ndio linakuhusu jambo hili, kwa sababu mwenye shida ni wewe. Na jambo la mwisho ni kwamba majeraha ya nafsi yana mchango mkubwa sana katika afya ya akili pamoja na kujiua, mental health na suicide. Watu wengi sana waliopita kwenye depression wana shida, maumivu ya nafsi yamechangia. Watu wengi sana waliojiua, maumivu ya nafsi yamechangia. Watu wengi sana wenye shida ya akili, maumivu ya nafsi yamechangia. Kuna a very big connection kati ya majeraha ya emotional wounds na au majeraha ya nafsi na afya ya akili pamoja na mambo ya kujiua. Nimekwambia haya mambo ili uyajue, ili uwe makini sana unapodeal na majeraha ya nafsi, ili ukiyataka kupona uweze kusamehe na kufuata zile procedure zote za kuweza kuondoa majeraha ya nafsi kama ambavyo nimefundisha kwenye YouTube channel hii. Kuna kitu ambacho nimekigusa ambacho kinakuhusu sana. Sema, nipe mfano wako binafsi, nipe mfano wa maisha yako. Sema jinsi ambavyo umelipitia jambo hili na umeweza kuliweza. Sema kitu, sema kupongeza, sema kama ni kitu cha swali, nitajibu. Na kama una mtu ambaye unafikiri hili somo linamuhusu vizuri, basi mkaribishe aweze kusubscribe ili aweze kushare naye somo hili, ili aweze kusubscribe na yeye kuwa pia member wa shule hii ya kudumu. Naitwa Dr. Chris Mauki.